Ndugu wanahabari, tumezungumzia kuhusu maandalizi ya CAF Confederation ambayo mimi kwangu naamini kabisa Dr. Msola, huu ni wakati wetu sasa Young Africans kuweka alama kwenye mashindano ya Afrika. Tuweke alama kwenye mashindano ya Afrika na chance tunayo. Tuna kikosi kizuri, lakini pia kwa bahati nzuri zaidi tumepata nafasi ya kuimprove kwenye usajili katika yale maeneo ambayo tutakuwa tunahitaji kuyaongezea nguvu. Kwa hiyo mwisho kabisa, kwa kipekee tumezungumzia pia swala la usajili. Nataka niwahakikishie wana Yanga sisi mfumo wetu ni ule ule kwamba mchezaji tunayemsajili anapaswa kuwa bora ikiwezekana zaidi ya yule ambaye yupo pale. Ili uweze kupata improvement ya squad yako, lazima mchezaji anayekuja awe bora zaidi ya yule mchezaji ambaye yupo. Kwa hiyo tumekuwa tukifanya hivyo na usajili wetu hatupigi kelele, lakini watu wanausubiria mpaka saa 9 za usiku, si ndivyo? Taratibu. Nataka nikwambie Ali, kuna sajili ambazo zinakuja katika dirisha dogo hili, na wewe kwa nafasi yako utawafikishia wanahabari, zitakazo kuwa na maslahi makubwa sana kwa klabu yetu. Benchi la ufundi linafanya kazi kubwa kushauri maeneo gani ambayo yanahitaji kuongezewa nguvu, na huenda tukawa na usajili wa wachezaji wasiopungua wawili watakaoingia kwenye dirisha hili dogo katika yale maeneo ambayo yanatakiwa yaongezee nguvu. Lakini pia wako wachezaji ambao wako kwenye klabu yetu na walikuwa wanataka, vilabu vingine pia vimewaomba kwa ajili ya kwenda kutoka kwa mkopo kwa maana ya loan. Tuna kikosi cha wachezaji vijana wenye uwezo mkubwa sana ambao wameweza kuvutia vilabu vingi sana na kuomba kupata nafasi ya kuwatumia katika dirisha hili dogo kwa mfumo wa loan. Tuna consider pia vilabu kadhaa vimeomba kupitia technical bench na management, tunafanya consideration ya kuwapa nafasi vijana hao kwenda kutumikia baadhi ya vilabu ambavyo sisi binafsi tutaona havina athari kubwa katika kuwatoa vijana hao, na tutakuwa tumeongeza wigo wa wachezaji wetu wa Kitanzania kupata nafasi ya kucheza, lakini pia kukuza vipaji vyao. Ukitazama ile squad ya Young Africans inawezekana wakawa wanapata nafasi ndogo ya kucheza kulingana na ubora wa wachezaji ambao wako pale. Kwa hiyo loan agreement pia tunazitazama kwa ukaribu kabisa, lakini pia tuna wachezaji wawili ambao hawakuwepo katika mzunguko wa kwanza na wachezaji hao ni wa kigeni. Nazungumzia Lazarus Kambole, namzungumzia pia Yacouba Songne. Wamekuwa katika nafasi nzuri ya kujiandaa na you never know, ni jukumu la mwalimu sasa kusema yupi anataka mtumie kati ya hao. Kiwataka wote wawili, tumetengeneza stiff competition kwa sababu tuna wachezaji 12 wa kigeni na hao wawili, maana yake sasa huwezi kuingiza hao wawili bila kuwatoa wawili. Kwa hiyo ushindani huo umekuwa mkubwa kwa wale ambao wapo kwenye nafasi zao, wanaona kabisa wanahitaji kuipigania hiyo nafasi ili waendelee kubaki, na wale ambao hao wawili walikuwa nje wanatamani pia kurudi kwenye kikosi. Kwa hiyo huu ni ukubwa wa Young Africans, na sisi kama club tunajivunia kuwa na wachezaji hao na ushindani huo pia tunajivunia kuwepo kwenye timu yetu. Nakumbuka Dr. Msola mwanzoni pale umeingia, Luke Eymael siku moja alitaka kumchezesha goalkeeper acheze ndani.
Alikuwa Alikuwa Kabwili.
Yes, Kabwili.
Iringa ilikuwa.
Anataka kumchezesha goalkeeper acheze ndani.
Namba 9.
Hiyo maana yake ni kwamba tulikuwa tuna quality ndogo ya wachezaji kiasi kwamba mpaka unataka kumreplace mchezaji wa ndani na goalkeeper. Leo hii tuna wachezaji mpaka ziada. National team players wako nje ya registration yetu. Mimi kwangu naiona hii ni improvement kubwa sana kwenye kikosi chetu, na competition kama hii inaleta afya. Umesema hapa chairman tena kwa ufundi kabisa, rotation inafanywa. Leo anatoka huyu anaingia huyu, lakini quality ya performance haishuki. Hiyo ni nafasi kubwa ya ujenzi wa kikosi ambao umefanyika, na niwaahidi wana Yanga tunatarajia kufanya usajili wa wachezaji wa mmoja au wawili, hadi tunaweza tukapata wachezaji wawili ambao wamekuwa recommended na technical bench kuelekea dirisha dogo hili, lakini pia kwenye maandalizi ya ungo wa mwisho ya mashindano ya NBC Premier League, lakini kwa kipekee kabisa mashindano ya CAF Confederation ambayo yanaenda kutukabili mwanzoni mwa Februari.
FM
Kutoka Tabata, Dar es Salaam, Tanzania.
107.3.
Sisi ni wewe.